Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa Israeli na Palestina, tunafahamishwa kwamba waziri mkuu wa zamani wa Israeli Ehud Olmert ametoa onyo dhidi ya mashambulizi huko Rafah, huku akisema lazima Israeli isitishe mapigano sasa. Akizungumza katika kipindi cha BBC Radio 4 kuhusu uwezekano wa shambulio kama hilo, amesema uwezekano wa ushindi wa ziada wa kijeshi wenye matokeo makubwa ni mdogo sana. Olmert amekuwa mkosoaji mkubwa wa waziri mkuu wa sasa wa Israel Benjamin Netanyahu, na kwa muda wa miezi kadhaa amekuwa akitaka vita vikomeshwe na kuepusha mashambulizi dhidi ya Rafah. Anasema hoja kwamba mashambulizi katika mji wa kusini mwa Gaza yanahitajika kuwafuata watu ambao Israeli inawawajibisha kwa shambulio la Oktoba 7, akiwemo kiongozi wa mrengo wa kisiasa wa Hamas huko Gaza Yahya Sinwar, inaweza kufanya vita hivyo kuendelea milele na kwa gharama ya kupoteza maisha ya mateka. Olmert pia aliongeza kuwa mauaji ya wanajeshi wanne wa Israeli ndani ya usiku mmoja yanaonyesha Hamas bado ni hatari, huku ikionyea kwamba kuendelea na mapigano pia kutasababisha maafa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.